Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado ametoa ushauri kwa viongozi wa ngumi nchini Tanzania kuiga mifano inayofanywa na shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF, kwa vile ambavyo wanaendesha shirikisho hilo na kuzisaidia timu za nyumbani. Mwakinyo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram: kuna wakati natamani viongozi wetu wa ngumi wangekuwa wanaiga mifano kwa watu wa TFF, namna ambavyo wao wamekuwa msaada kuchangia kuwezesha timu za nyumbani kufika nafasi ambazo ni sura ya nchi na sio kwa mabondia ambao nyakati zote tumekuwa tukijisimamia na kujisaidia wenyewe, na wakati mwingine tunalazimika hata kusifu ambavyo havipo kwa hofu na uoga, ambapo dunia nzima hakuna boksa au mwanamichezo yeyote ambaye ameweza kufika bila sapoti ya aina yeyote. Japo kufika inawezekana pia kwa sababu nyingi zilizopo ndani ya utukufu wa Mungu, lakini kuwepo ambacho nchi ikijivunia na kusifu, na wewe unacho cha kujisifia nacho kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Nafikiri kuna haja ya Mheshimiwa Waziri wa Michezo pamoja na Naibu Waziri kujadili tena namna ambavyo makato ya wachezaji hao ambao kimsingi ni watu hawana uhakika wa maisha katika wanavyovifanya kutokana na miundombinu ya michezo tulionayo. Haikupi uhakika sana, bali ni imani tu kwa Mungu. Binafsi tuna imani ya kuwa dhamira ya mheshimiwa ni njema sana, ndio akawapa majukumu haya ninyi ambayo kimsingi mnayaweza kabisa, lakini hali sio nzuri. Makato yanayochukuliwa juu ya wachezaji ambao kimsingi wanatumia nguvu zao binafsi katika kila kitu, mbali na kibali kutoka Wizara ya Michezo, hakuna sapoti yeyote mchezaji wa aina yeyote anapata mbali na wadau binafsi mmoja mmoja ambao wamekuwa misaada na mchango kwao. Na kama kuna fungu maalum kwa ajili yao, vitu viweke wazi, visiwe mpaka mtu akaulize. Kama kuna mikopo ya kuwakwamua iwekwe wazi, sio mpaka iulizwe, sababu nchi ni nyumba moja na sisi ni familia. Masalam, alimalizia hivyo Hassan Mwakinyo na kuwatagi Mheshimiwa Waziri wa Michezo na makamu wake Mwana FA, pia akaitagi Ikulu mawasiliano, baraza michezo na watu wengine. Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kimsingi akitoa ushauri kwa shirikisho la ngumi nchini Tanzania kuiga mfano unayofanywa TFF, lakini pia kikubwa akizungumza namna ya makato ambao mabondia wamekuwa wakikatwa, na akisema kimsingi inahitajika nafasi kwa waziri wa michezo na naibu wake kuweza kuwasaidia mabondia kuweza kujikwamua kimaisha kwa namna moja ama nyingine, kama mikopo na kadhalika. Amezungumza na mambo mengi hapo Hassan Mwakinyo, umeweza kumsikiliza kama nilivyokusomea, lakini watu mbalimbali pia katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo wametoa maoni yao, na nakusomea hapa baadhi ya maoni ambayo wameyatoa wadau kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo, wengi wakimuunga mkono kwa kile ambacho amekisema, lakini wengine kama kawaida yao wakiweza kupinga. Champion of all time ameandika Miss wa BSS. Mwingine anaitwa DJ Roger TZ anasema kwamba maneno machache na yameeleweka. Kuna goli la mama ila hakuna ngumi ya mama hata jero kabisa, hii sio poa, ameandika hivyo. Badman ameandika Mwakinyo ndio Tanzania One, kama hata baba etu rais wetu mpendwa aliyetangulia mbele za haki aliweza kuthibitisha hilo. Ameandika hivyo, ameandika Badman huyo. Sema mwamba una dunia ya pekee yako, haufungamani na upande wowote, ameandika Damfold kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Mwingine anaitwa Zeril Rage ameandika champion unaandika sana, ameandika hivyo, nadhani umewasikia, ameandika Muuza Sendo huyu. Wengine mbalimbali wakitangaza pia biashara zao hapa kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Good Love Shaiza ameandika haiwi mwisho hadi ifike mwisho, mpambanaji achoki, haina haja sana kuingia katika siasa za maneno, wewe ni fighter, mapromota wajitokeze, mwaga wino maeneo ya ulingoni, endelea kutetea ufalme wako, ameandika Good Love Shaiza. Toa kiboko yako, ameandika Amfred. Wengine wakimchokoza hapa, wewe pekee ndio unaoongelea mabondia wa Tanzania, ila wenzako hata hawalioni hilo, kazi kukuchukia tu, kisa una mafanikio. Sema siku moja Kila kitu kitakuwa sawa, ameandika Nyika Rap huyo, ameandika hivyo. Mwingine ameandika katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo anasema, alafu kumbe wanawakata pesa zenu kwa maslahi yapi? Mbona huu ni uonevu? Ameandika Badman, ameandika hivyo. Mwingine katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo ameandika, ndio maana unafanikiwa tofauti na mabondia wengine nchini kwetu. Hii ni kwa sababu una akili ya kuona mbali. Ameitwa Punguza Uzito, anajiita hivyo. Siku hizi umekuwa mhubiri, anaitwa Aira Mushi, ameandika. Mwingine anasema umeanza kupata akili, kijiwe kinachoma mbaya, ameandika Sedbad huyo, anajiita hivyo. Ingekuwa sahihi sana kamati ya uongozi wote ivunjwe, then mabondia tuchague uongozi wenyewe, ameandika Njeju huyu, anajiita hivyo. Na watu wengine mbalimbali wakitoa maoni yao kama nilivyoweza kusema katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Watu wametoa maoni kwa urefu zaidi. Huyu anasema maelezo mengi sijaelewa, ameandika hivyo, anaitwa Jeffari Mwangu. Mwingine anasema kwamba kaka Hassan Mwakinyo, bado nasubiri ile rematch uliotuahidi dhidi ya Smith lini? Kwa hiyo hiko ndicho alichokiandika bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kutoka na kile ambacho amekiandika. Na kwa haraka haraka nikakusomea pia mengine aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini katika Insta story aliendelea kwa kuweka ujumbe huo huo na kusema kuna wakati natamani viongozi wetu wa ngumi wangekuwa wanaiga mifano kwa watu wa TFF, namna ambavyo wao wamekuwa msaada kuchangia kuwezesha timu za nyumbani kufika nafasi ambazo ni sura ya nchi na sio kwa mabondia ambao nyakati zote tumekuwa tukijisimamia na kujisaidia wenyewe, na wakati mwingine hata kusifu ambavyo havipo kwa hofu na woga ambao dunia nzima hakuna boksa ambaye ameweza kufika bila sapoti ya aina yoyote, japo kufika inawezekana, lakini kuwepo ambacho nchi ikikusifia na wewe unacho cha kujisifia unacho cha kujisifia nayo, na kufikiri kuna haja ya waziri wa michezo pamoja na naibu waziri kujadili tena makato yanayochukuliwa juu ya wachezaji ambao kimsingi wanatumia nguvu zao katika kila kitu. Mbali na kibali kutoka baraza la michezo, hakuna sapoti yeyote wachezaji wa aina yoyote anapata, mbali na wadau binafsi mmoja mmoja ambao wamekuwa msaada na mchango kwao. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, wasiliana sisi katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako au katika email hii, na moja kwa moja tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa YouTube channel ya 1news Tz au kwa kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba hii unayoiona katika screen yako.